J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sports Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa kutoka katika mitandao ya kijamii. Tunaona jezi mpya za kimataifa kwa upande wa Simba Sports Club mnyama, lakini pia kwa upande wa Young Africans wananchi. Simba Sports Club kombe la shirikisho, uzi rasmi ambao anaenda kuvaa hatua hii ya makundi ameutambulisha leo saa 4 za asubuhi kwa saa za Tanzania. Young Africans yeye saa 6 mchana. Na mauzo kwa timu zote mbili tayari yameanza kwenda vizuri. Tumeona kupitia Ahmed Ally akijigamba akisema kwamba wao hawana mashindano ya urembo, kikubwa mzigo umeingia kwenye klabu na umeuzwa wote. Lakini kwa upande wa Young Africans wakijinasibu kwamba hawana mpinzani kwenye swala zima la ubunifu wa jezi na mauzo na promotion kiujumla. Sasa maoni yamekuwa mengi kupitia mitandao ya kijamii. Wewe utanipa komenti yako, uzi upi kwako unauona ni noma sana? Klabu ipi imeumiza katika kutoa uzi wa kimataifa? Vipi upande wa wananchi CAF Champions League au upande wa Simba Sports Club upande wa kombe la shirikisho? Sasa hapa niko na maoni ya mchambuzi anaitwa Jemedari Saidi bin Kazumari, kile ambacho amekiandika yeye akiamini kwamba ni maoni yake ambayo ameyaona kwa hizi jezi za kimataifa kwa upande wa Simba Sports Club, yeye ndiye zaidi amezungumzia. Jemedari Saidi ameandika haya kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini kabla sijakusomea, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana pale kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, huyu ni mchambuzi kutoka Crown Media, akisema kwamba mnyama ametisha kwenye uzi wa kimataifa. Uzuri pia Simba hajawahi kuhama kwenye rangi zao za asili. Ubunifu lazima uzingatiwe, asili ya klabu yako kwa rangi zinazotamkwa na katiba ambayo ndio sheria mama ya mwongozo wa klabu yenu. Hongera sana viongozi wa Simba Sports Club kwa hili, kamwe msiendekeze usasa ukawatoa njiani kwa kisingizio kwamba biashara. Biashara na ubunifu vinaweza kufanyika kwa uzingativu wa rangi zenu za asili. Endeleeni kutoa somo kama kawaida yenu. Akiandika hivyo Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Japokuwa tumeona baadhi ya komenti za mashabiki hawa wengi ni wa Young Africans wakisema kwamba rangi sio kitu ambacho kinamata, kwa sababu kuna vilabu barani Ulaya kama Real Madrid wana jezi ya rangi ya pinki, wakisema Manchester United pia wana jezi za rangi za mistari mistari ya kijani na nyeusi. Lakini kikubwa ambacho anamaanisha Jemedari Saidi kwamba sio third kit, zile jezi ambazo zenye rangi mama, uzi wa nyumbani na uzi wa ugenini, ndicho kitu ambacho anamaanisha Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa. Wewe maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekiandika Jemedari Saidi akiwasifia Simba ubunifu ambao wameufanya lakini hawajatoka katika rangi yao ya asili? Inaonekana kama hapa amewapiga dongo Young Africans kutokana na uzi ambao wameutoa, wakionekana kwamba kama wametoka katika rangi yao ya asili. Tukiangalia uzi wa goldi ambao watu wengi ndio wanaochukulia kama uzi wa njano, lakini pia uzi wa kijani ambapo kijani ile sio kijani ya Young Africans ambayo wengi wameizoea. Maoni yako niachie hapo chini kwa hiki ambacho amekiandika Jemedari Saidi, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo.
Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.